Wakati huwa najiuliza ni nini maana ya maisha? Je, ni mahangaiko na taabu tunazopitia kila siku kwenye kutafuta riziki za matumbo yetu, au ni nyusi za furaha ambazo hupamba tabasamu la uso wetu kila tunapohisi unafuu wa matatizo yaliyotuelemea? Katika hekaheka za dunia tunazidi kukimbizana na muda, lakini mara chache sana tunasimama na kujiuliza, je, yote haya yana maana gani? Tunatamani kuishi vizuri, lakini mara nyingi bila kujua thamani na maana halisi ya maisha ya kweli. Tunaishi kwa mazoea, tukilazimisha furaha za nje licha ya kuwa na ukweli mchungu ndani usioonekana kwa macho ya kawaida. Wakati mwingine huwa natafakari ni wapi ambapo nafsi zetu zinaishi, kati ya maisha baada ya usingizi, yaani ndotoni, au kwenye ufalme wa mwanga chini ya miale ya jua. Hivi kati ya sisi na wale tunaoona ndotoni, ni nani anaota? Vipi kama ndoto ndiyo maisha halisi na haya tunayoyaona tukiwa macho ni kivuli tu cha dunia ya kufikirika? Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini baadhi ya mambo tunayoyaona ndotoni hutokea kwenye maisha yetu ya kweli? Je, zile ndoto za kuota umejisaidia kisha ukalowesha mwili na ukahisi aibu ya tukio hilo ni uthibitisho moja kwa moja ya kwamba ndoto zina mamlaka juu ya miili yetu? Tujifikirie tena. Inawezekana kabisa dunia nzima ukawa unaishi wewe peke yako bila mtu mwingine yoyote, lakini unatuona, unatuwaza na kutufikiria kupitia ulimwengu wa kufikirika uliojengwa ndani ya akili yako. Kuna imani ambayo inasimama kifuani kwetu na kutuaminisha kuwa hatuko peke yetu kwenye safari zetu za kimaisha. Nazungumza na wewe kijana kutoka kwenye familia ya kimaskini ambayo umegeuka kuwa shina pekee lenye unyevunyevu wa maji jangwani, lenye tumaini la kunusuru uhai wa mti mzima. Usikate tamaa pale mambo yanapokuendea kombo, na wala usijihisi mwenye mikosi kila unapoteleza. Tumia maumivu yako kama ngazi itakayokusukuma kwenda mbele zaidi na kukuongezea hasira ya mafanikio. Ndoto zako si zile za usiku tu, bali zile unazozitengeneza ukiwa macho, kwa machozi, kwa njaa na kwa ukimya. Ndizo zinazobeba ramani ya maisha yako, zinaongea na nafsi yako kila siku, zikikukumbusha kwamba kuna maisha bora zaidi na kungojea kama hautokata tamaa. Zingatia miongozo mikuu mitatu itakayokufanya utizame mbele tu licha ya ugumu wa safari yako ambayo umeianza kwa kuchechemea. Kwanza, amini kile kilicho ndani yako kama ambavyo unaamini juu ya maisha ya kweli. Amini kupitia nguvu iliyo ndani yako, basi unaweza kubadilisha nyuso za huzuni kutoka kwenye familia yako kwa machozi ya furaha na ishara ya ushindi. Pili, usikubali kukata tamaa kamwe. Kama ambavyo mtu huweweseka asubuhi baada ya kuota ameokota rundo la fedha usiku, basi na wewe uwe ni mtu wa kujaribu kila lenye manufaa ambalo nadhani litaleta tija kwenye maisha yako. Matatizo na vikwazo mbalimbali katika maisha visiwe sababu ya kubwaga manyanga katikati ya sebene. Kumbuka, usiku mrefu hauwezi kuzuia jua kuchomoza, na ndoto ya kweli haiishi tu ukilazimika kuamka, bali huendelea hata ukiwa macho. Kama kuna zawadi tuliopewa kabla hata ya kuzaliwa, basi ni ile sauti ya ndani inayosema inawezekana. Sauti hiyo huonekana ndotoni pale nguvu za ndani yetu zinapojaribu kuonyesha mwanga katikati ya kiza kizito cha umaskini pamoja na mahangaiko ya dunia. Hatutaki tu uishi, tunataka uishi kwa sababu, uishi kwa dhamira, uishi kwa kupigana, uishi ukijua kuwa maumivu ni sehemu ya ukuaji, kukataliwa ni sehemu ya kutengenezwa, na kuchelewa sio kukosa, bali ni kungoja wakati sahihi kutoka kwa aliyetuumba. Kumbuka, hata jua linaweza kuzuiwa na mawingu, lakini haliwezi kuzimwa. Simama, vuta pumzi, beba ndoto zako kama silaha, ingia vitani na upambane kuhakikisha unazitimiza. Inuka mwanaume, jipanguse, bado hujapoteza. Wakati ni sasa wa kuishi kile unachokiona kwenye njozi. Wewe ni shujaa ulioumbwa kuinusuru familia yako. Go champion, go champion, wewe ni mshindi wa maisha yako. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Sweetbet Pascal Liheka.